Hello, karibu katika chaneli yetu pendwa Vitabu na Uchambuzi, na ni wakati mwingine mzuri ambao umempendeza Mungu tutapata tafakari katika kitabu kimoja bora sana kinaitwa Kanisa la Mahali Pamoja, na ni kitabu ambacho kimeandikwa na Mchungaji James Kalekwa, na ninakusihi sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia makala mbalimbali ambazo tunaziweka hapa Vitabu na Uchambuzi. Unaweza uka subscribe, lakini vile vile ukawaalika na wapendwa wengine au rafiki zako kwa ajili ya kupata maarifa kwa urahisi kutokea katika channel yetu hapa. Tunaweka vitabu na tunachambua vitabu vya namna mbalimbali. Kuna vitabu vya uchumi vimechambuliwa hapa, kuna vitabu vya kiroho, kuna vitabu vya mambo mbalimbali ya kisiasa na mambo mengi ambayo yanahusu wanadamu wetu na maisha, na tunavichambua kwa lengo la kurahisisha kupata maarifa ili na wewe rafiki yetu unayetufuatilia ukapata maarifa ambayo tunayaweka hapa kwa urahisi, au ukayapata yale yaliyomo katika vitabu na ukahamasika kuzidi kusoma vitabu. Na kitabu hiki Kanisa la Mahali Pamoja kinagusa mambo kadhaa ambayo kwanza anaanza kwa kutuambia tabia ya mafundisho ya neno la Mungu. Kanisa la Mahali Pamoja linaanza na kujali tabia ya mafundisho ya neno la Mungu sawa na Mathayo 16:18. Tunaona kuhusu mfano ambao Bwana Yesu aliutoa juu ya watu waliojenga nyumba, mwingine alijenga juu ya mchanga na baadaye mwingine alijenga juu ya mwamba, na mwamba huu ndio Yesu Kristo mwenyewe, na yeye mwenyewe ndio anayojenga juu ya huo mwamba. Yesu analijenga kanisa kwa ukuaji wa kiidadi, ukuaji wa kijiografia, kuenea na kusambaa, na kiushawishi, influence. Kanisa linajengwa kuyaelekea malango ya kuzimu. Kanisa ni offensive, malango ya kuzimu ni defensive. Yaani kwa sura hii na tafsiri hii tunaona namna Yesu Kristo alivyokuwa analijenga kanisa, analijenga kwa kupambana na malango ya kuzimu. Anasema kanisa nia yake ni kushambulia malango ya kuzimu, na malango ya kuzimu kazi yake ni kujilinda na mashambulizi ya kanisa. Kwa kumbe kanisa ni offensive na malango ya kuzimu ndiyo defensive. Kanisa ni mali ya Bwana Yesu. Kwa hakuna mtu anayemiliki kanisa. Ukisikia mtu anasema kanisa la fulani, kanisa la fulani, si sawa. Kanisa la waamini ni la Bwana Yesu. Hapa sizungumzii kanisa kwa sura ya dhehebu, ila ninazungumzia kanisa kwa upana wake, kwa maana ya muamini au waamini ambao wanakubaliana kuhusu yale ambayo neno la Mungu linasema. Kanisa la mahali pamoja lenyewe, kanisa la mahali pamoja lenye nguvu limejengwa katika kulisikiliza neno la Mungu. Kanisa la kwanza walifahamika kama wapindua ulimwengu katika Matendo 17:6 na kuendelea. Unaona pia walishutumiwa kuijaza Yerusalemu kwa mafundisho yao, Matendo 5:28. Hawa watu wa kanisa la kwanza kwa sababu ya kuwa offensive waliyajaza miji, wanaijaza miji na mafundisho ya kwao. Kwa walikuwa wanafundisha kwa mamlaka, lakini wakihakikisha mji mzima, miji yote imejawa na mafundisho. Watu wakienda mtaani wanasikia neno la Mungu, wanasikia mafundisho ya watu hawa. Wakienda sijui maofisini wanakutana na mafundisho ya watu hawa. Waliujaza mji na mafundisho yao, sawa na Matendo 17 na 10, mstari wa 6. Na wanaambiwa kabisa wazi ya kwamba hawa ni wapindua ulimwengu. Kwa ni watu ambao wanapindua ulimwengu, hawana silaha, ni watu wanapindua ulimwengu, hawana chochote, lakini wana maarifa na nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo walikuwa wanaipeleka huko duniani. Na hakika watu wa huko duniani wakaanza kumuona Mungu na matokeo ya mafundisho yao. Nguvu ya kanisa hili ambalo lilikuwa na wahudumu wa mezani, hawa ni mashemasi wenye kina na kiuelewa wa nguvu za Mungu na neno, ilikuwa ni kudumu katika fundisho Mitume, Matendo 2:42. Unaona kanisa la kwanza hawa mashemasi ambao walikuwa wanahudumu kwa chakula, wanahudumia watakatifu kwa vyakula, lakini walikuwa wamejawa na ufahamu na nguvu za kulielewa neno la Mungu, na kiwango ambacho walikuwa wakienda wanahubiri, ishara na maajabu na miujiza inatokea. Unaona kina Stefano, naona watu wanaenda wanafanya miujiza mingi kwa sababu ya kuwa kina Filipo, kwa sababu ya kujua utendaji na nguvu za Mungu. Fundisho lilikuwa tabia ya kudumu ya kuendelea, wakawa hata tishio kwa wafalme, japokuwa hawakuwa na vitu vingi. Hawa watu hawakuwa na vitu vingi, lakini hata wafalme walikuwa wanawaogopa kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wamekaa katika fundisho na wana tabia ya kudumu na kuendelea, yaani wanaendelea kujifunza na kujifunza. Mathayo 28:19 hadi 20, na kawafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hawa watu walikuwa na hii nguvu ya kupokea agizo, walipokea agizo kutoka kwa Bwana Yesu ambalo lilikuwa ni kuwafundisha watu kuyashika yote ambayo Bwana Yesu aliwaagiza hawa watu, ambao aliwafundisha wao. Agizo kuu halijakamilika kama fundisho halifanyiki, yani au halijafanyika. Kwa kama fundisho halijafanyika, basi agizo kuu linakuwa halijakamilika, kwa sababu amesema mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kwa kumbe nao wamefundishwa, wanapaswa kurithisha, kuwafundisha walichorithishwa au walichofundishwa. Kwa bila fundisho, basi agizo kuu linakuwa halijakamilika. Mafundisho ndiyo shughuli ya kanisa la mahali pamoja. Kwa katika kanisa la mahali pamoja, jukumu kubwa ni fundisho, kuwajenga watu katika fundisho. Efeso 4:11 hadi 15, huduma. Unaona hapa huduma ambayo anasema ilikuwa kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Aliuleta Bwana Yesu aliachilia zile huduma tano kwa ajili ya kuwajenga, yani wachungaji, walimu, wainjilisti, manabii na yani katika zile huduma tano na mitume, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaimarisha na kuwakamilisha watakatifu. Waebrania 5:11 hadi 14 anasema kufundisha mafundisho ya kwanza. Hapa anasisitiza kuhusu kuwafundisha kile yale mafundisho ya kwanza, lakini Wakorintho wa kwanza 3:1 hadi 2 anasisitiza kuwa wafundisha mafundisho yale ya awali, kwa sababu walikuwa bado hawakiwezi chakula kigumu. Mafundisho mengine magumu walikuwa bado hawajaweza. Lakini Yohana 1 wa kwanza 2:12 hadi 14 anasema nimewaandikia nyinyi kina baba, watoto, vijana. Hapa sasa anaelezea kuwa amewaandikia wengine wana nguvu, wengine wanamjua yule mwovu, wamemshinda yule mwovu, wengine wanamjua Mungu tangu mwanzo. Kwa haya yote yanaelezwa hapo kwa ajili ya fundisho ambalo lilikuwa linawalenga kina baba, linawalenga watoto, linawalenga vijana na wote walikuwa wanahusika. Kwa ndio kazi ya kanisa la mahali pamoja kutoa fundisho. Mtu anapookoka amezaliwa upya kama ilivyo kimwili, malezi pia kiroho. Neno linahitajika kwa makuzi. Kwa neno la, yani kanisa la mahali pamoja linahitaji kuwafuasa, kuwafundisha waamini wapya. Kwa kanisa lenu la mahali pamoja, wanapokusanyika waamini pamoja, wanapaswa kuwafunza waamini wapya. Bila kufanya hivyo, basi kunakuwa kunakosekana kiungo muhimu kwa ajili ya agizo kuu la Bwana Yesu. Jambo lingine, kanisa likiwekeza katika kufundisha litaenea. Naona kwa kanisa likiwekeza katika fundisho, kwanza litaanza kuona moja, ukuaji. Watoto hawa huhitaji kufundishwa mambo ya msingi tu. Vijana hapa ni hatua wanaanza kujaribu waliojifunza na kujipatia uhakika. Unaona hawa watoto wa kiroho wanapokuja kwenye kanisa au hapo kwenye kundi la waamini, wanaanza kufundishwa mambo yale ya msingi kuhusu imani. Wakishajifunza wanaanza kwenda kuwa vijana. Wanapoanza kuwa vijana kwenye imani, wanaanza kwenda kujaribu, je, tulichojifunza kina ukweli? Wanaenda kufanya, na wakipata matokeo wanajihakikishia wao wenyewe kuwa hiki tulichofundishwa si hadithi, Na baadaye anasema kina baba hawa wamekomaa katika fundisho na kiasi ambacho kinawafanya wawe kama mapacha na neno. Kanisa linapaswa kukua na ukuaji huanza na fundisho. Kwa kanisa linapaswa kuwekeza katika fundisho, linatoa watoto, linatoa vijana, linawatoa pia kina baba ambao wanakomaa katika fundisho na kuwa mahali ambapo wanaweza wakafanana na neno. Na jambo lingine la pili, kanisa linalowekeza kwenye fundisho litaona umoja wa imani. Namba mbili ni umoja wa imani. Mambo ya msingi katika imani, fundisho la mambo ya msingi ya imani ni moja, kuyaelekea mfano maombi, uelewa ni mmoja. Kwa watu wa kanisa moja au kanisa la mahala pamoja moja, hawajadili kwa sababu yani wanakuwa na ufahamu unaoelekeana, ufahamu wa namna moja kuyaelekea mambo ya neno. Kiwaambia kuhusu maombi wana ufahamu wa namna moja kutokana na fundisho alivyofundishwa. Kiwaambia mambo ya uchumi wana ufahamu unaoelekeana. Kiwaambia mambo ya baraka ya Mungu wana ufahamu unaoelekeana. Hawakinzani kwa sababu wamekaa katika fundisho na wanakuwa katika fundisho la namna moja. Namba tatu, kanisa litakalokaa pamoja watakuwa kwanza, tumeona watakuwa na ukuaji, pili watakuwa na umoja wa imani, lakini tatu litaona umoja wa roho. Umoja wa roho pamoja na kuwa kanisani, kuwa kanisani tofauti na shule. Tuna umaalum katika kujiunga na ufundishaji. Kuna wengine huwa mbele kuliko wengine katika mambo mbalimbali. Kanisa siku zote litakuwa na watu matabaka tofauti tofauti kulingana na lini waliingia katika imani. Unaona, kwa kanisa halina utaratibu wa namna moja wa kusajili watu kwa wote hawa waingie mwaka mmoja kama shule au taaluma hizi wanazowachukua watu kwa muda mmoja pamoja. Hapana, kanisa litakuwa na hivyo hivyo na watu wanatofautiana, wengine wanakuwa wako juu kwenye ufahamu, wengine wamesogea, wengine bado ndo wanaanza. Kwa kanisa litapishana pishana watu hivyo, na katika hiyo ndiyo ambayo inaleta kutaka kuendelea kuwafuasa na kuwafunza ili waendelee nao kukua katika imani na kuimarika. Na ili wote waweze kukaa lazima umoja wa roho uwepo kwa kanisa, ili watu wengine waliotangulia wasianze kuwa na kiburi, kujiona wao ni wakubwa na wakomavu kuliko wageni wanaoanza kujifunza imani. Lazima pawepo na umoja wa roho. Kanisa lenye mafundisho lina umoja wa roho. Kwa kanisa linalofundisha watu, kanisa la mara pamoja linalofundisha watu, kunakuwa na umoja, kunakuwa na pendo liko mahali hapo. Mambo ya msingi katika imani, uhalali wa Biblia kuwa maandiko matakatifu, mtu anapaswa kujifunza. Haya ni mambo ya msingi ajifunze kwenye kanisa la mara pamoja. Kwanza, uhalali wa Biblia kuwa neno la Mungu na maandiko matakatifu, Mungu mmoja na wa kweli katika Utatu Mtakatifu. Pia anapaswa mtu kujifunza, anapaswa kujifunza kuhusu uungu wa Yesu Kristo, anapaswa kujifunza kuhusu uungu wa Roho Mtakatifu, anapaswa kujifunza wanadamu ni wenye dhambi, njia ni moja tu ya kumwokoa mwanadamu. Kwa ajue namna anahesabiwa haki katika kupitia imani. Na haya ni mambo ya msingi kwa kanisa la mahali pamoja kuwafundisha au kuwafuasa watu wake. Kanuni kwenye mambo ya msingi ya imani, kwenye mambo ya msingi ya imani umoja, kwenye mambo yasiyo ya msingi ya imani uhuru, na kwenye mambo yote ya imani upendo. Kwa anaitoa kanuni moja hii ya kusaidia kanisa la mahali pamoja kustawi. Kwa kwenye mambo ya imani kunapaswa kwenda na umoja, yaani yale mambo ya imani yote watu wanaamini kwa aminisho moja. Lakini kwenye mambo yasiyo ya msingi ya imani, kwenye yale mambo ambayo hayana msingi wa imani, basi hayo ni uhuru, watu wafanye kwa uhuru, kwa sababu hakuna utaratibu ambao unakuwa unaeleweka wa pamoja, basi watu wako huru. Lakini kwenye mambo yote ya imani, kwenye mambo yote ya imani yanapaswa kutawaliwa na upendo. Yasiyo ya msingi kama tukaaje ibadani, muda wa kufanya ibada. Kwa naona haya mambo yanapaswa kuwa ni uhuru. Kwa sababu wengine wanasema kwenye ibada, kwa nini wanawake wakae wachangamane na wanaume, au kwa nini wanaume wakae nyuma? Yaani hayo sasa ni uhuru, au hayachaguliwi kwa sababu hayana msingi wa kuzuia au mwongozo wa kiimani. Lakini anasema in faith essentials we need unit, but in faith non-essentials rebate. In all things love.
Hii ni kanuni ambayo kila mmoja anapaswa kuizingatia kama anataka kanisa la mahali pamoja liendelee kushamiri na kusimama imara. Na jambo la nne ambalo kanisa linawekeza kwenye fundisho litaona ni kuwa walimu kwa waamini wachanga. Waamini waliokaa kwa muda fulani wanapaswa kuwa walimu wa wengine, si kwa kila kundi litafikiwa na mchungaji. Unaona, kwa si kila kundi watafikiwa na mchungaji, lakini waamini wenyewe wanapaswa kutoka wakifika umri fulani, kundi fulani, wanaweza kusimama na wao wakawafuasa waamini wengine wapya ambao wamejiunga na kanisa. Na jambo lingine, kanisa lenye mafundisho hutengeneza walimu wa neno na huwafanya na kuwapa uwezo wa kufundisha, huwafinyanga na kuwapa uwezo wa kufundisha. Kwa hiyo ndio kanisa ambalo linakuwa na mafundisho. Kila rika inapaswa kufundisha walio chini yao. Kwa kila rika wanapaswa kuwafundisha wanaume, wafundishe wanaume hata walio chini yao, wamama wafundishe mabinti, wafundishe watoto wa kike. Hiyo yote inapaswa kila rika wafundishe watu walio chini yao, wazee wafundishe vijana, vijana wafundishe watoto. Hivyo ndivyo ambavyo kanisa la mara pamoja linapaswa kwenda na kustawi. Na jambo lingine, naona vijana wafundishe vijana wadogo, teenagers. Neno linatarajia sote tuwe walimu. Kwa huo ndio msingi wa neno na unatarajia kila mmoja awe mwalimu. Ukosefu wa walimu inaonyesha changamoto ya fundisho. Kwa ukiona mahali popote ambapo kuna ukosefu wa walimu wa kufundisha neno, basi ujue kabisa kuna changamoto ya fundisho. Namba 5, tabia ya rohoni. Hii tabia ya rohoni itaonekana kwa watu ambao wanafundishwa na namna moja. Tabia hizi ni muhimu kuhusiana na Mungu na mwanadamu. Kanisa lenye changamoto ya fundisho huwa na changamoto ya tabia za mwilini zinaenea kama umbea, masengenyo, uongo. Kwa hilo ni kanisa ambalo linakuwa lina changamoto ya fundisho, ndio maana unakuta wana tabia za mwilini kuliko zile tabia za rohoni. Watu wa tabia za mwilini huchoshwa na mambo ya kiroho kama kufunga, kuomba, kukesha. Kwa unaona, kwa kanisa kama limekosa fundisho, watu wanaanza kuwa na tabia za mwilini. Wanapokuwa na tabia za mwilini, wanaanza kuchukia maombi, wanachukia mifungo, wanachukia mambo ya kiroho, wanaanza kuwa na masengenyo, wanakuwa waongo, wanakuwa wambea, wanasengenya kanisani, hawana utulivu. Kwa sababu gani? Hawana tabia za kiroho na mambo ya roho ya rohoni yanawachosha. Huwa wanaona wenye tabia za rohoni kama wana majivuno. Watu wa rohoni hupenda kufanya mambo ya wasogezayo karibu na Mungu. Kanisa lenye mafundisho pekee ndilo huweza kuinua watu wa rohoni. Kwa kanisa likiwa lina mafundisho mazuri ndio ambalo linainua watu wa rohoni. Namba 6 utakaloona katika kanisa la mahali pamoja ambalo liko kwenye msingi na fundisho, utaona ni tunda la Roho. Kanisa lenye mafundisho, waamini huendeshwa na kushirikiana kwa msingi wa tunda la Roho, si kwa hisia wala mazingira. Mwamini anapaswa kuwa mtu wa kutumainika na kutabirika kitabia, sio kupanda na kushuka kama hana tunda la Roho ndio tabia za mwilini. Unaona, kwa kukosa tunda la Roho ndio kuwa sasa na tabia za mwilini. Wagalatia 5:22 na 23 analitaja tunda la Roho hapo: upendo, uvumilivu, furaha, amani, upole, utu wema, kiasi, na anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tunda la Roho halitokei tu bila kulifanyia kazi, yaani automatically. Tunda la Roho si muujiza au karama, si kitu cha kujua cha kukujia ghafla, hata wewe kujua na kushiriki. Naona kwa tunda la Roho linahitaji kufanyiwa kazi mpaka lianze kuonekana. Mara nyingi tunda la Roho hudhihirika pale ambapo unatakiwa kutenda kinyume nalo. Naona kwa tunda la Roho linadhihirika pale unapotaka kutenda kinyume nalo.
Kwa unakutana na mazingira ambayo yanakutaka usiwe na upendo, utakapoonyesha upendo ndio tunda la Roho linathibitika. Utakapokutana na mazingira ambapo yani mambo yanapaswa kufanyika uchukie au usitoe msaada, ndipo unautoa, unafadhili. Na maana tunda la Roho linaonekana pale ambapo litaka kutenda kinyume nalo. Mithali 19:11, busara ya mtu huiairisha hasira yake. Kwa unakuta wakati ulipotaka kuchukia umejaa, alafu hapo ndo unaiairisha hasira na tunda la Roho linaonekana ndani yako, kwa huyu mtu ana tunda la kiasi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunda la Roho linaonekana na kujithibitisha. Kwa kanisa la mahali pamoja ndipo linapaswa kuwafuasa watu katika msingi wa neno. Na tunda la Roho lina kazi ya kuwasaidia kutenda kinyume na hisia kama vile hasira, huzuni, uchungu. Kwa tunda la Roho ndo linasaidia kutenda kinyume na hizi tabia za mwili. Namba 7, jambo ambalo tutaliona katika kanisa ambalo lina fundisho ni karama za Roho katika kuhudumiana sisi kwa sisi. Kanisa linapaswa kutumia kitu kilichokizalisha kama katika mwili. Karama zipo zitufae kuanzia kanisa la mahali pamoja kwanza na kuendelea hata kuwafaa ulimwengu. Matendo 13:1, walimu, manabii wote walikuwa washirika wa kanisa la Antiokia. Unaona hao watu kuwa ni washirika lakini wanaenda kuufaa ulimwengu, lakini ni wanalifaa kwanza pia kanisa la mahali pamoja kwa huduma na vipawa ambavyo Mungu amewapa. Matendo 13:2, nitengeni Sauli na Barnaba. Unaona hawa walikuwa walimu au manabii. Kanisa la mahali pamoja linawezekana kuwa na karama zote za Roho. Kwa kanisa la mahali pamoja lenye fundisho la kutosha linaweza kuwa na karama zote za Roho. Ndio maana hapo alipokuwa katika maombi, Roho Mtakatifu akasema atengewe Sauli na Barnaba kwa ajili ya kazi maalum. Ni roho ya unabii imejithibitisha katika kanisa. Mambo ya kuzingatia katika kujifunza. Kwanza, muda. Kujifunza kunahitaji muda, si kukimbia kimbia hata utaona matokeo. Matendo 17:11, wakayachunguza maandiko kila siku. Hawa Waberoya waliyachunguza maandiko kila siku ili waone kama yaliyomo. Kwa kunapaswa kuwekeza muda wa kujifunza. Kanisa la mahali pamoja linapaswa kuwekeza muda kujifunza fundisho. Matendo ya Mitume 17:11 ndio unaona hapo. Lakini Nehemia 8:1-3 anasema akasoma tangu mapambazuko hata adhuhuri. Unaona, ina maana mapambazuko saa 12 asubuhi, adhuhuri ni saa 6 mchana mpaka saa 6 ile adhuhuri pale katikati, walau saa 6 uwekezaji wa muda wa kujifunza. Kwa unaona hao watu yani bila kwaya bila nini, wamekaa masaa 6 wanachambua neno, wanajifunza neno, wanasoma Torati. Na la pili, mambo ya kuzingatia katika kujifunza, muda. Ya pili, heshima. Kujifunza kunaambatana na heshima. Huwezi kujifunza neno kama huliheshimu linapofundishwa. Nehemia 8:5-6 anasema watu wote wakaitikia amina. Unaona neno lilipokuwa linasomwa watu wanaitikia amina, ina maana wanalithamini na wanaliheshimu, na kuinua mikono, wakainamisha vichwa, wakasujudu. Unaona hawa watu walikuwa wanalipokea neno kwa heshima, wanalipa neno heshima, ndio maana wakawa wanajifunza kwa kiwango hicho. Na kanisa la mahali pamoja linapaswa kuzingatia jambo hili. Jambo lingine, kufanya hivyo ni kutoa heshima kwa umaalum wa neno na mamlaka kubwa ya neno la Mungu. Usipokuwa na heshima kwa maarifa, au maarifa hayatakuheshimu wewe. Kwa usipoyaheshimu hayo maarifa unayotaka kuyapokea, hayo maarifa hayatakuheshimu wewe. Ndio maana watu walikuwa wakilisoma neno wanainamisha vichwa, wanasujudu, wanaisimama, yaani wanalipokea neno kwa uzingativu mkubwa, na ndipo neno linawaletea matokeo. Ukionyesha heshima kwa neno, litakubadilisha. Heshima kwa neno huzalisha mwitikio wa kipekee, kulileta neno na mwitikio wa shukurani. Unalipokea neno na mwitikio wa shukurani. Zaburi ya 119:18 anasema unifumbue macho niyatazame maajabu yako. Naona ukisoma hapo, naona unapolifungua neno usisome kama maandishi.
Umefungua maajabu. Kwa unapolifungua neno kutaka kulisoma, unataka kusoma Biblia, usione kama unataka kusoma kitabu kingine. Umefungua ni kitabu cha maajabu. Yaani unajiambia mwenyewe karibu katika kitabu cha maajabu, ambacho hapo ndio unaanza kupokea na kuona maajabu ambayo Bwana ameyafanya. Na jambo lingine, ushirika wa kanisa la mahala pamoja. Sifa ya ushirika huzaa kanisa lenye nguvu, si kushirikiana tu, bali mioyo yao imefungamanishwa pamoja. Watu walio katika kanisa hili wanajiona wanafamilia wa kanisa hilo, hawapo kama watu wa kuondoka muda mfupi. Naona ulipookoka, Mungu anatarajia uwe na familia itakayokusaidia kukua na kukulea kiroho. Waebrania 10:21, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Mungu anataka tuhusiane kama watoto wa nyumba yake. Naona kwa wote tunatazamana kama familia katika kanisa la mahali pamoja kama ndugu. Samueli wa pili 7:12 hadi 13, fundisho la hapa then naona fundisho la ufalme wa Mungu kufundishwa bila kuangalia ulinganifu wa mengine na ni hatari. Ndio ufalme wa Mungu ni mpana sana, lakini haiondoi wajibu wako kwa familia ya kanisa la mahali pamoja. Kwa unafundisha ufalme wa Mungu kweli ni mpana, lakini hakikisha una familia ya mahali pamoja au kanisa la mahali pamoja. Hapo ndipo unawajibika kwa ajili ya malezi na ukuaji wako wa kiroho. Yaani ni kama kijana wako hataki kufuata miongozo mlioweka nyumbani na mama yake akidai yeye ni Mtanzania. Kwa ukipenda yani fundisho la ufalme wa Mungu kwa sababu ni pana, lakini pamoja na kuwa wewe ni Mtanzania mfano, bado unawajibika kwa mama yako na baba yako au familia yako. Kwa hiyo ukikataa kutii maagizo ya baba yako na mama yako kwa sababu wewe ni Mtanzania, haufanyi sawa sawa. Kazi ya kanisa la mahali pamoja ni kuthibitisha au kukubaliana na ushuhuda wa muamini. Kanisa linaweza kumshuhudia pia mtu kuwa ameokoka. Huishii kujisemea mwenyewe tu. Kwa wokovu wako huishii kujisemea wewe peke yako, lakini wenzio katika familia ya waamini ndio pia wanaweza kukuthibitisha kwa kweli huyu kaka, huyu dada, huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu wamekuthibitisha katika yale ambayo unayafanya katika kanisa la mahali pamoja. Kanisa unaona Mathayo 18:15-17, ndugu akikukosa muonye, wawili watatu, unaona wasiposikiliza wao iambie kanisa pia. Umeona, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Unaona huyu mtu amekosea, anaenda anaonywa, asiposikia anapelekewa ndugu mwingine wa kanisa anaonywa, asiposikia anashtakiwa kwa kanisa, baadaye asiposikia basi anaanza kuonwa kama mtu mwingine asiyeamini na mtoza ushuru au mtu mdhambi tu asiyeokoka. Kwa kuwa mshirika ni kutambulika mahali fulani kiidadi, kimaisha, kitaarifa. Kwa takiwa watu wakutambue kwa wewe ni mshirika wa mahali hapo, kwa uwepo wakujue muendeleo wako, wakujue mienendo zako, kutokana na kujiambatanisha nao katika familia hiyo ya kanisa. Matendo 2:41 mpaka 42, wakaongezeka watu 300. Unaona kanisa ni familia, wanajulikana kimahususi kabisa. Waliongezeka na kuongezeka katika familia, waliojiunga na kuongezeka katika familia walijulikana. Ilihubiriwa Injili, waliokoka watu 300, wa 3000, ina maana taarifa zao zilichukuliwa, wakafahamika kwa utaratibu mzuri wa kanisa kama familia. Na unaona jambo lingine, kama ni kati ya hawa 3000 unapokuwa unapaswa kujua nambari yako, nao wanajua. Mchungaji asiyejua idadi ya ongezeko la watu wake ni sawa na baba asiyejua idadi ya watoto wake. Kunaona kama mchungaji anapaswa kuwajibika kujua ongezeko la watu, ongezeko la familia yake ambayo anaisimamia. Au wengine wanasema ni wanafamilia na Hawamtambui. Lazima pawepo na utaratibu maalum wa kutambua wanafamilia. Kwa lazima uwepo mfumo, mtu anapojiunga na kanisa la mahala pamoja, ni muhimu kuwepo na utaratibu mzuri wa kumtambua kama mshirika. Ushirika umegawika katika nguzo kuu mbili. Ya kwanza Matendo, hapo ukisoma Matendo 2:46, wakamega mkate nyumba kwa nyumba. Ya kwanza ushirika wa hekalu, ushirika kwenye kusanyiko kubwa. Huyu ni ya kwanza. Lakini ushirika wa pili ni ushirika kwenye makusanyiko madogo madogo ya nyumba kwa nyumba. Hii nayo ni aina ya pili ya makusanyiko kwa washirika. Na sababu za kuwa mshirika wa kanisa la mahala pamoja. Moja, kanisa linakuwa jukwaa la kukusanyika pamoja. Ibrania 10:24-25, kanisa linakupa watu jamaa wa kukusanyika pamoja nao. Namba mbili, kuweza kutimiza amri ya kutendeana. Yakobo 5:16 anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Unaona, kwa muktadha huo ina maana wawepo waamini wenzio wanaowaombea na wanaokuombea pia, ili upate kama ni kupona na kuungama kwa vile vile. Kanisa la mahala pamoja ni jukwaa la matumizi ya karama au vipawa. Kwa kipawa na karama ambayo unayo, basi kanisa la mahala pamoja ni msingi wa kukusaidia. Petro wa kwanza 4:10 hadi 11, kila mmoja kama alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana. Kwa sehemu ya moja ya kuhudumia karama yako ni kanisani. Lakini utoaji wa kujidhabihu. Kanisa lenye nguvu linatambua kuwa ni wajibu wa kujitoa fedha, mali, ujuzi, uzoefu, muda, maarifa kwa ajili ya kazi ya Bwana Yesu. Linatambua kazi ya msalaba na matokeo yake na iligharimu uhai wa Bwana Yesu. Kwa hiyo itatugharimu kila kitu, au inatugharimu kila kitu, kwa sababu ilimgharimu maisha Bwana Yesu, basi na sisi waamini itatugharimu kila kitu. Then kanisa linapaswa kutambua vitu ambavyo Mungu amewabarikia. Kwanza ni kuonyesha wema wake, pili ni kwa ajili ya kuwezesha kazi yake. Kwa Mungu akikubarikia, kwanza anaonyesha wema wake kwako, lakini pili anataka usimame pia kuiwezesha kazi yake. Matendo 20:35, walikuwa wanakuwahudumia wahitaji. Ukisoma hapo naona walikuwa wanawahudumia na kuwapa wahitaji walichokuwa wanapungukiwa. Heri kutoa kuliko kupokea. Tunatambua kanuni hii, kutoa ni baraka. Kutoa kunaidhihirisha imani yako. Wanaotoa inaonyesha namna unaamini. Kama unapata shida katika kutoa, basi shida yako sio pesa bali ni imani, au sio vitu unavyotoa basi ni imani. Kutoa kuanzia moyoni, si mfukoni. Kwa ukiona unatoa ni thibitisho la imani. Madaraja matatu ya utoaji. Moja, utoaji wa kumwelekea Bwana. Sadaka ni ujumbe unaosema kuhusiana na imani yako, hivyo ni vema kuangalia hali ya moyo wako kabla ya kutoa. Kwa kabla hujatoa, angalia hali ya moyo wako. Ni ujumbe unaompelekea Bwana kwa kile unachotoa. Unapopeleka sadaka, Mungu huangalia kwanza ujumbe wa moyo wako nyuma ya sadaka yako. Jumbe kama vile ujumbe wa heshima. Unaona Mithali 3:9 anasema muheshimu Bwana kwa mali zako. Kwa ina maana unachopeleka kanisani, unachopeleka kwenye ushirika wa mahala pamoja, ina maana ni heshima kwa Mungu. Sasa angalia wewe unachopeleka. Je, unathibitisha kweli heshima? Ni ujumbe unaotoa heshima kwa kile unachopeleka? Utoaji ni kifaa cha kuonyesha heshima au kudharau kwa Mungu na utendaji wa kazi yake. Uchaji, hofu, ibada. Unapotoa sadaka ni sehemu ya ibada yako kwa Mungu. Mwanzo 22:12 anasema haukunizuilia mwanao wa pekee. Unaona Mungu hapo anamwambia Abraham kuwa alijionyesha, alitoa kile kitu ambacho Bwana amempa. Mali ina uwezo wa kukukamata moyo. Mali ina uwezo wa kumkamata au kukamata moyo wa mtu sawa na Mungu anavyoweza kufanya. Yesu aliweka mali daraja sawa na Mungu. Naona Yesu amweki usawa shetani na Mungu, lakini anaweka usawa kati ya daraja la mali Na Mungu. Anasema huwezi kuwatumikia mabwana wawili, hasemi Mungu na shetani, bali Mungu na mali. Kwa kumbe mali inaweza kukamata moyo wako sawa sawa na Mungu anavyoweza kuukamata. Kwa hapo unapaswa kuwa makini usije ukakamatwa na mali. Tunaamini au tunategemea Malaki 3:14, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Kwa hapa naona baadhi ya mambo ambayo yametokea. Siri ya fungu la 10 na kuonyesha utegemezi wa mtu binafsi kwa Mungu, hiyo ndo inatokea hapo katika Malaki 3:14. Utapopata kipato baada ya muda fulani kinakuwa hakikutoshi kutimiza mahitaji yako na uwapendao, lakini kutokea katika uchache huo Mungu anataka umtolee sehemu ya 10, upunguze hapo zaidi, na kufanya hivyo kutakufanya kumtegemea yeye kama mpaji. Kwa katika asilimia Mungu anazokupa za kipato, unapotoa kweli una uhitaji, unahitaji fedha, na lakini unapotoa au unahitaji mali hizo, unapotoa sehemu ya 10 inaonyesha unaendelea kumtegemea Mungu yeye kama mpaji wako kuliko kujifanya ukatumia kila kitu. Husemi unategemea Mungu kwa mdomo tu, bali kwa mali na fedha zako. Kwa mali na fedha zako unapozitoa ndio zinaonyesha kweli unamtegemea Mungu kwa mali zako. Vipaumbele vya maisha. Hagai 1:4. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Swali ni kwenye vipaumbele. Je, huu ndio wakati? Kumbe unapaswa kuwa na hiyo vitu vizuri, lakini angalia wakati. Hata kama utapaswa kuwa na hiyo vitu vizuri, angalia, je, ni wakati wa hiyo vitu vizuri? Kukosa sehemu nzuri ya kufanyia ibada inaonyesha hali ya moyo wa watu. Kwa unapokuwa na eneo baya, eneo lisilo zuri la watu kufanyia ibada, basi ina maana hali ya mioyo ya watu pia wa mahali hapo inakuwa ni hivyo. Utoaji kuelekea kazi ya Bwana. Hii ni namna ya tatu ya kugusia utoaji. Wazo hili ni Mungu akae katikati ya watu, awe Mungu kwao nao wawe watu wake. Hili wazo ni la ujenzi wa eneo la kimwili ambalo litakuwa mahali pa kukusanyikia baina ya watu na au kukutanika baina ya Mungu na watu wake. Awamu tatu za ujenzi wa nyumba ya Bwana kutoka 35:4 hadi 5, hema ya kukutania, sanctuary. Wanaleta shaba, dhahabu na kadhalika kwa moyo wa kupenda, mahali pa ibada yako ambapo wewe ni mnufaika. Mungu hawezi kuinua mtu mwingine akujengee. Kwa mahali ambapo wewe utanufaika na ibada ya mahali hapo, Bwana hatamleta mtu mwingine kukujengea, wewe unawajibika kupajenga. Kutoka 36:6b hadi 7, wakazuia wasilete walivyokuwa navyo, kwa sababu unaona walileta vikawa vingi. Wanaojenga kazi ya Bwana ni wanufaika wa kazi hiyo husika. Ujenzi wa hekalu la Sulemani, ufalme nchi ya ahadi. Unaona nyakati hapo 29:2 hadi 4, bali kwa uwezo wangu wote nimeweka akiba ya nyumba ya Mungu wangu. Unaona hawa watu wanakuwa wanafanya ujenzi lakini wanawekeza hadi akiba kwa ajili ya kujengea nyumba ya Bwana. Ujenzi wa hekalu la Sulemani wakati wa urejesho kutoka uhamishoni. Hii ilifanyika makundi matatu. Kwanza, Zerubabeli aliongoza; pili, Ezra; tatu, Nehemia. Zerubabeli alijenga madhabahu, Ezra alijenga watu kuelekea madhabahu au ibada, utaratibu na kadhalika. Nehemia alijenga kuta zilizokuwa zimebomolewa na hali za watu kijamii na maongozi. Anayejenga ibada ni mnufaika mwenyewe wa ibada. Kama kuna kazi ya ujenzi wa nyumba ya heshima ya Mungu, ni vema kila mshirika kushiriki kazi hii njema. Ndipo tunapata watu waliotoka kujenga nyumba zao kabla ya nyumba ya Mungu. Hagai 1:4, Hagai 1:9, unaona hapo. Sema dheni pandeni milimani, mkalete miti, mkajenge nyumba. Namba 3, utoaji kuelekea mtumishi wa Mungu. Kwa tumeona utoaji kuelekea kazi ya Mungu, lakini hapa tunaona utoaji kuelekea mtumishi wa Mungu. Utoaji kuelekea huduma, utoaji kuelekea kugusa mahitaji yake binafsi, na utoaji Huduma anayoitoa mtumishi wa Mungu zina mahitaji. Watumishi wanaovutia kimuonekano na kimaarifa, washirika wao huwatunza. Hivyo jihusishe kumtunza mhudumu wenu wa Injili. Wakorintho wa kwanza 9:6-14. Ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe? Naona kanisa la mahala pamoja lenye nguvu lina wajibu wa kumtunza askari wao ili akili yake ibakie vitani, kiroho na kimwili. Kwa maana kama hamumtunzi mtumishi wenu katika mahitaji yake, muda wa kupigana vita yeye anawaza watoto wake kama wamekula. Kwa lazima mtegemeze, mjifunze kuhudumia na kuyafikia mahitaji yake ambayo nayo yanahitaji kuguswa. Dhana ya upimaji wa sadaka. Marko 12:41-43. Mjane aliyetia senti 2 aliwaita wanafunzi akawaonyesha namna yeye hupima utoaji wa, na maana kweli hupima. Kipimo cha sadaka ni uwiano wa kile unachotoa na kile ulichobakiza nyuma. Hapo ndipo unapata sadaka. Kanisa ni muhimu likajua namna hii ya utoaji na kuwa Mungu hupima utoaji wa kazi na kazi ya kiroho huambatana na thawabu. Unapewa sawa na ulivyopimwa. Kipindi cha kutoa kwa kanisa lenye nguvu ni kipindi cha furaha, mashangilio na bubujiko, sio wakati wa kuwa mnyonge, mpweke au dhaifu. Kwa ukisikia sadaka kianza kuwa mpweke, mnyonge na dhaifu, ina maana kuna jambo linakuwa halijakaa sawa. Pande mbili pacha za muamala wa sadaka. Ibrania 7:4, na hapa mwanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya kumi, bali huku yeye ashuhudiwaye ya kwamba yu hai. Sadaka ikitolewa hupokelewa hapa, yaani na watu wenye mwili kama pesa, lakini pia huko mbinguni hupokelewa kama moyo wa ibada, uchaji na shukrani, hofu yako kwa Mungu. Kwa hapa wataipokea watu kama fedha, lakini huko mbinguni inapokelewa kama moyo wako. Matendo 5:1-3, Anania na Safira kuambia uongo Roho Mtakatifu. Unaona hapa iliwekwa miguuni pa mitume, bila shaka ilikuwa fungu nono, lakini mbinguni ilikuwa inapaswa kuwa zaidi, maana ule ni uongo pale miguuni pa mitume. Kwa hawa walipata adhabu na madhara ya kuwa na udanganyifu katika kutoaji. Utaratibu wa nidhamu ya waamini. Kwa kadri kanisa linavyopoteza mkazo wa nidhamu, ndivyo linazidi kupungukiwa nguvu. Pamoja na neema na rehema tulizopata kwa Bwana Yesu, utambuzi unapatwa kupitia maandiko. Unaona kwamba kanisa sio sehemu ya hovyo hovyo, ni sehemu ya nidhamu na nidhamu ya hali ya juu sana. Dhana ya nidhamu ya kanisa. Kanisa ni kundi dogo lililoitwa katika ulimwengu ili litengwe mbali na dunia. Kutengwa ni kuwekwa pembeni kwa ajili ya matumizi au kazi maalum, wakfu. Kanisa lina kazi ya kudhihirisha utukufu wa Mungu ambao huwezi kuonekana duniani. Kanisa halipaswi kufanana na dunia, maana huwezi kubadili kitu ambacho unafanana nacho. Hii ni kanuni. Lakini kanisa limeitwa litembee tofauti na dunia katika kila nyanja za kimaisha. Wakorintho wa kwanza 9:19-23. Kwa walio chini ya sheria, umeona? Kwa walio chini ya sheria hapa na kadhalika. Unaona hapa wengi wanaotaka kuwa sawa na dunia pasipo na sababu, lengo la mahususi. Paulo alikuwa akifanya hivyo kwa kusudi awaokoe. Unaona, kwa kuna wakati Paulo alikuwa anajifanya anaenda kwa mataifa, anakuwa kama mtu wa mataifa ili awaokoe wale mataifa. Naona Kutengwa kwa kanisa ili lionyeshe matokeo na nidhamu yenyewe. Kutengwa kwa kanisa ili lizalishe matokeo ndiyo nidhamu yenyewe. Kanisa ni muhimu kulinda upekee wake kwa nguvu zote, ndio ulisaidia kuibadili dunia. Wakorintho wa kwanza 5:1-4, zinaa ya kanisa zaidi ya ulimwengu. Hii ilikuwa anawaonya. Kanisa limepewa mamlaka ya kuikemea dhambi na hata kumkatilia mbali na kanisa huyo ndugu anayefanya dhambi. Kanisa halipaswi kuchukuliana, kuvumiliana na kujivunia uwepo wa mitindo wa maisha ya dhambi. Wagalatia 6:1, mrejeze kwa Roho ukijiangalia nafsi yako isije ukaingia upotevuni. 2 Wathesalonike wa pili Wathesalonike 3:6, jitengeni na ndugu aendaye bila utaratibu. Timotheo wa kwanza 1:20 anasema Himenayo na Iskanda nimempa shetani awafunze. Umeona? Kwa hili ndipo kanisa linapaswa kusimama katika msimamo huo ambao ni thabiti. Timotheo wa kwanza 5:20, wahudumuo kutenda dhambi wakemee mbele za wote ili wengine waogope. Na bila kuishi na dhambi ni kama kansa, isipotibiwa husambaa kwa viungo vingine hata mwisho huleta mauti. Hawa ondolewi au kukemewa ili kujionyesha kuwa sisi ni bora sana kuliko wao, bali ni kwa kuwasaidia wao watubu na kulilinda kanisa la Mungu. Kwa hiyo ndio ambavyo inatokea dhambi zinazomtesa mtu sirini. Kwa mujibu wa maandiko, dawa ni kutafuta muamini mkomavu na kumuungamia dhambi hizo. Kwa mtu kama anateseka na kitu sirini, anafanya mambo ya sirini ambayo ni dhambi, anapaswa kumtafuta muamini mkomavu amuungamie ili apone. Petro wa kwanza 1:15, kuwa watakatifu katika mwenendo wenu wote. Soma hapo Waebrania 13:18, mwenendo mwema katika mambo yote. Soma Petro wa kwanza 3:16, Petro wa kwanza 3:16 anasema watukanao wakitazama mwenendo wenu wasiwe na shaka. Petro wa kwanza 3:1, wake watiini waume zenu ili wate wasioamini wakiona mwenendo wenu wafuate nao wamwamini Mungu. Lakini pili Petro 3:11, tabia gani katika mwenendo na utaua nazungumzia. Lakini Tito 2:3, wazee wa kike mwenendo mzuri wafundishe mema. Hao wazee wakomavu wafundishe vijana mema. Mwenendo ni ushuhuda wa muhimu sana kutoka kwa muamini kwenda kwa mataifa. Nani ananufaika na swala la nidhamu na utaratibu? Mtu aliyeanguka dhambini, hii inamsaidia mwenye dhambi kuona ameacha imani na kurejea pale anapoona alikosea. Mathayo 18:15 hadi 20. Lakini ya pili, kanisa hii hulifanya salama dhidi ya maumivu na majeraha ya dhambi. Na jambo lingine, inaweza kufanyika kwa maonyo kwa jumla kupitia mafundisho ya neno la Mungu. Na jambo lingine ni maonyo mahususi kwa njia ya kutaja majina na tukio husika, kwanza sirini, kisha inapobidi hadharani. Kwa watu wanapokosea, ili kuweka kanisa linajilinda kwa namna hiyo, kuwaonya hadharani sirini, lakini kuwakemea inapobidi hadharani, ili kulinda nidhamu na ya kanisa na pia maumivu ya watu kuliumiza kanisa katika mambo mema. Jamii inayozunguka kanisa, jamii ione mwenendo mwema. Wakati mwingine sauti ya mwenendo wako hupaa kuliko mahubiri. Kwa watu wakiona wakati mwingine mwenendo wenu kama kanisa ndio huwa na sauti kubwa kuliko mahubiri yenu. Kwa nini tuonyeshe usimamizi wa nidhamu ya kanisa? Kwa ajili ya kuonyesha upendo. Ufunuo 3:19, wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Kwa unapokemewa na kurudiwa, kanisa linapoonyesha nidhamu ya namna hii, hapo ndipo inaonyesha ule upendo. Lakini ukipendwa unaonywa kama familia. Mbili, kwa ajili ya uponyaji. Thesalonike wa pili 2:15, simameni imara. Anasema hapo kuna urejesho na uponyaji kutoka katika njia ya nidhamu ya kanisa. Naona kwa kutazama haya na ukiyajua haya ni msingi sana kwa kanisa la mahali pamoja. Na bila shaka umeona kwa nini ni muhimu Kama muamini kujiambatanisha na kuwa na familia ya mahali pamoja ambapo utamtumikia Mungu na waamini wenzako. Utajitoa hapo, utahudumia, utahudumiwa na utahudumia, utafundisha na utafundishwa neno, na kwa kadri ambavyo Bwana ataendelea kukujalia. Mpaka hapa mimi sina la ziada katika kitabu hiki Kanisa la Mahali Pamoja, ambayo kimeandikwa na Pastor James Kalekwa, na ni kitabu ambacho anakitoa bure kabisa. Kwa ukihitaji unaweza ukakipata kwa ajili ya rejea na kusoma kwa kina kuhusu kanisa la mahali pamoja. Na kama ulivyoona ya kwamba kanisa ni familia, ninakusihi sana, tafuta familia ya waamini ujiambatanishe nayo, ambayo utahudhuria hapo na watakujua kiidadi, watakujua kijiografia, na utakuwa na ndugu wengine ambao unahusika nao kiroho na katika ukuaji wako wa fundisho. Mimi nikutakie baraka za Bwana, lakini unaweza ukasubscribe hapa katika chaneli yetu Vitabu na Uchambuzi. Tunachambua vitabu vya namna mbalimbali. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo ya kwamba tuna vitabu vya aina nyingi ambazo vingine tumeshatangulia kuvichambua. Ukipita hapo kwenye chaneli yetu nyuma utaona video zilizotangulia ambazo zina vitabu kuhusu uchumi, vitabu kuhusu mambo mbalimbali ya msingi ambayo yanatujenga. Kwa ninakusihi pitia hapo, usiache, na kwa kufanya hivyo itaendelea kukuimarisha na kukupa maarifa. Usiishie kusikiliza na kutazama channel hii peke yako, washirikishe na wengine, na utakuwa umetusaidia sana pale utakapo subscribe, na maana watakaokuja kutazama wengine, au unaufanya mtandao huu wa YouTube uweze kufikisha ujumbe wetu huu sehemu mbalimbali, uweze kuonyesha kwa watu wengine na wakajua umuhimu wa kanisa la mahali pamoja, lakini vile vile wakajua umuhimu wa maarifa. Mungu akubariki kwa sababu umechukua hatua ya kusubscribe katika chaneli yetu hii Vitabu na Uchambuzi, na mimi ni mchambuzi wako Japhet Katana. Umekuwa pamoja na mimi tangu mwanzo hata hapa tamati. Mimi ninakuaga kutokea hapa studio zetu za Vitabu na Uchambuzi. Bye bye and shalom. We love you so much. Thank you.